Tunakasirika sana.
Wakati usajili wa wapiga kura ukiendelea kote nchini, zaidi ya vitambulisho 5,500 ya vimesalia bila kuchukuliwa katika kituo cha huduma kaunti ya Kiambu kilichoko Thika. Kulingana na meneja wa kituo hicho Susan Wamboi, vitambulisho vingi ni vya waliokuwa wamesajiliwa kupata vitambulisho vipya baada ya vyao kupotea, huku vijana wakihimizwa kujitokeza kujiandikisha kama wapiga kura. Taswira ya kusalia kwa mirundiko ya vitambulisho inaendelea kushuhudiwa katika vituo mbalimbali vya huduma humu nchini, hali inayoibua hofu kuhusu kujitolea kwa Wakenya kushiriki zoezi hilo.
Tuko na 5580 pending IDs zenye tungeomba watu wakuje wazichukue, ndio kila mtu akuwe akiexercise Ukenya wake vizuri. Vijana wengi wameuliza kama wanaweza kuja kujiandikisha hapa Huduma Center, na tuliweza ku-escalate that to our bosses, na very soon tutakuwa na mtu wa IEBC hapa atakayekuwa anaandikisha vijana wetu kwa kuchukua kura.
Ni vizuri sana tukue waajibikaji sana, na kwa sababu kwa sasa tunaongea mambo ya kuchukua kura na kuchukua ID ndio tupige kura. Tafadhali naomba tuweze kuchukua kura, na pia wakati wa kupiga kura ikifika tuweze kujitokeza kwa wingi ndio tuweze kutoa maamuzi ambayo itatusaidia, na bila ID, bila kura hatuwezi fanya hiyo maneno.